Walimu saba na wafanyabiashara watatu wamefikishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kujibu mashtaka matatu likiwemo la kuvujisha mtihani wa taifa wa darasa la saba la mwaka huu. Katika hati ya mashtaka iliyosomwa mahakamani hapo na wakili wa serikali mwandamizi Nasoro Katuga, imewataja washtakiwa hao kuwa ni Patrick Chawawa, Teresia Chitanda, Elinami Sarakikia, Joyce Nkomola, Lloyd Mpande, Olomi Odongo, Dorcas Muro na Akeras Malinzi. Mbele ya hakimu mkazi mkuu Pamela Mazengo, imedaiwa kati ya Oktoba 2 hadi Oktoba 12 mwaka huu mkoani Dar es Salaam, washtakiwa walisambaza mtihani huo kupitia mtandao wa kijamii wa Telegram na WhatsApp na kusababisha mtihani huo kuvuja kwa watu ambao hawakuwa na mamlaka ya kuusimamia. Inadaiwa kwamba katika tarehe hizo mkoani Dar es Salaam, mshtakiwa Malinzi alitengeneza nyaraka za uongo kuonesha kama mtihani wa taifa wa darasa la saba wa somo la uraia, maadili na maarifa ya jamii kuwa ni mitihani hiyo ni halali na umetolewa na Baraza la Taifa la Mitihani, yani NECTA, wakati akijua kuwa si kweli. Hata hivyo, washtakiwa wamekana kutenda makosa hayo na ni mshtakiwa mmoja tu ambaye ni Mpande ndiye alifanikiwa kutimiza masharti ya dhamana, huku wengine wote wakirudishwa rumande na kesi hiyo kuahirishwa hadi Novemba 2 mwaka huu.